Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina imani utakubali kwamba usalama wa nchi na mahusiano mema miongoni mwa raia ni tunda la mahusiano mazuri kati ya vyama vya siasa, serikali na vyombo vyote vya dola. Siku za karibuni kumekuwa kuna mwendelezo wa matukio mengi yanayovunja usalama huo, yanayovunja amani na yanayojenga chuki miongoni mwa vyama vya siasa na kuharibu mtengamano wetu wa kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukio la kushambuliwa kwa risasi kwa nia ya kuua kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge mnadhimu wa kambi ya upinzani, limezua hofu kubwa sio tu kwa taifa ila katika bara zima la Afrika na jumuiya ya kimataifa. Na hakika taharuki hiyo imeharibu sana sura ya taifa, heshima tuliyokuwa nayo kama taifa, na hatujaona kama serikali inachukua hatua zozote kujaribu kufanya jambo hili lisiendelee kuharibu image yetu kama taifa. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka kwamba hapo nyuma vimetokea vifo vya kisiasa. Alifariki mwenyekiti wetu wa mkoa wa Geita, bunge na serikali tulilizungumza hapa, serikali ikasema inafanya uchunguzi, hadi leo hakuna hatua iliyochukuliwa. Akapotea msaidizi wangu Ben Saanane, nikakuomba Waziri Mkuu uruhusu, serikali yako iruhusu uchunguzi wa kimataifa ili kutatua tatizo hili. Ukasema vyombo vyetu vya ndani vina uwezo, hadi leo hakuna lililopatikana. Tumeomba vile vile kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kuchunguzwe na vyombo vya uchunguzi vya kimataifa vilivyo huru, visivyofungamana na upande wote. Bado serikali inaonekana ina kigugumizi katika jambo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatupa kauli gani sisi kama chama, sisi kama wabunge na sisi kama taifa?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nieleze kwamba amani yetu, utulivu ndani ya nchi ni jambo ambalo Watanzania wote lazima tushikamane, tushirikiane katika kulidumisha. Ndilo ambalo linaendelea kutupa heshima duniani kwa sababu Watanzania wote tunashirikiana katika hili. Yako matukio yanajitokeza. Mheshimiwa Mbowe amezungumzia upande wa siasa, lakini pia matukio haya yako kwa ujumla wake nchini kwenye maeneo kadhaa, kwa ngazi ya familia, lakini pia na maeneo mbalimbali ya mikusanyiko na watu pia wengine wako wenzetu ambao hawana nia njema nchini wanajitokeza katika kutenda matendo hayo. Na hata hili unalolisema la Mheshimiwa Tundu Lissu, sio Mheshimiwa Tundu Lissu pekee, ingawa hatupendi mambo kama yatokee, lakini pia tumepoteza Watanzania wengi. Hata unakumbuka wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji tumepoteza watu wengi. Lakini pia hata siku za karibuni kamanda wetu wa Jeshi la Ulinzi nchini JWTZ naye alipigwa risasi pia. Kwa hiyo tuyazungumze haya kwa ujumla wake, na tunapoyazungumza haya kwa ujumla wake na kwa utamaduni ambao tumeujenga wa nchi hii katika kujilinda wenyewe na kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama, nataka nikuhakikishie kwamba vyombo vyetu vya dola vinaendelea kufanya uchunguzi wa haya, na uchunguzi huu hauwezi kuwa wa leo yani leo leo ukapata ufumbuzi, kwa sababu wanaotenda matendo haya wanaitumia mbinu nyingi za kujificha. Kwa na sisi lazima tutumie mbinu zetu za kutambua hao waliotenda matendo hayo katika kila eneo, ili pia baadaye tuweze kutoa taarifa ya jumla. Nataka niendelee kuhakikishia pia kwamba vyombo vya dola haviko kimya, vinaendelea.
Nataka nikuhakikishie vile vile kwamba vyombo vya dola vyetu vinao uwezo wa kusimamia usalama ndani ya nchi. Ni swala la muda, ni wakati gani wanakamilisha taratibu na hatua gani zichukuliwe. Sasa hilo inategemea na waliotenda matukio na namna ambavyo wamejificha na namna ambavyo na sisi tunatumia njia mbalimbali za kuweza kuyapata haya na kuweza kujua na kutoa taarifa kwa Watanzania. Kwa hiyo nataka nikusihi na familia zote ambazo zimepata athari na zimeripoti polisi na wameripoti kwa vyombo vya dola na vinaendelea kufanya kazi kwamba pale ambako tutakamilisha uchunguzi tutatoa taarifa kwa njia, kwa ngazi ya familia ambazo pia zimepata athari kwa au ndugu au jamaa kupata athari hiyo, na kuambia pia hata hatua ambayo sisi tunaichukua pia. Kwa nataka niwasihi kwamba jambo hili tuendelee kujenga imani kwa vyombo vyetu vya dola, vitakapokamilisha kazi zake vitatoa taarifa.
Kiongozi wa upinzani bungeni, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakubaliana na wewe kwamba maisha ya kila Mtanzania yana thamani kubwa, kila Mtanzania. Lakini swali langu lilikuwa specific. Si kuzungumza swala la Watanzania wote wanaoathirika kwa matukio mbalimbali. Swali langu lilikuwa very specific ya jambo linaloitwa political persecution, na ningeomba nieleweke hapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matukio ya kushambuliwa Mheshimiwa Lissu, lile tukio sio la kawaida, na naomba tusijaribu kulidilute kwa kuchanganya na matukio mengine mengi. Nimeuliza swali specific ambalo naomba specific answers. Na uonevu dhidi ya viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani nchini umekuwa ni utamaduni wa kawaida. Vyombo vya dola vinafanya, vinatesa watu, vinaumiza watu. Leo ninapozungumza hivi ni siku ya tatu tangu mbunge wangu wa Ndanda Mheshimiwa Cecil Mwambe akamatwe na polisi Mtwara na yuko chini ya custody sasa hivi ni zaidi ya masaa 48. Kisa alikuwa anafanya mkutano wa kampeni ya uchaguzi katika kata mojawapo pale Mtwara mjini, polisi wakamshika. Huyu ni mbunge, ni mwenyekiti wa kanda ya kusini yenye mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, yuko ndani siku ya tatu sasa. Sasa matendo haya ya uonevu yanaendelea, na hivi tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa hizi kata ndogo, kata chache katika uchaguzi wa marudio, viongozi wetu kadhaa wanakamatwa, wanawekwa ndani, wanapigwa, wanateswa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nachouliza mimi ni kuomba specific utuambie serikali inaona shida gani, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa serikali hii kuomba msaada wa vyombo vya uchunguzi kutoka nchi za nje. Wakati Benki Kuu iliungua, Scotland Yard walikuja hapa kufanya uchunguzi kuhusu jambo hili. Ni mambo ya kawaida katika jamii ya kimataifa. Na kwa sababu vyombo vya dola tumevisuspect kwamba aidha havikuchukua tahadhari ya kulinda viongozi au havikuchukua hatua ya mapema kuzuia uhalifu ule, aidha kwa kutaka ama kwa kushiriki. Lakini ambacho napenda nikuambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nina imani kabisa vyombo vyetu vya ndani vina uwezo, wala si dharau, ila hakuna dhamira ya kuchunguza jambo hili. Hapo ndio penye tatizo. Na kwa sababu hakuna dhamira na kwa sababu wanaonekana wanaumia ni upande mmoja, tunaitaka serikali itoe hiyo clearance, waje watu wafanye investigation, kama ni clear kila mtu anahusika awe cleared, ili jambo hili likomeshwe, kwa sababu linaendelea. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa nini sasa usikubali kwa niaba ya serikali turuhusu vyombo vya kimataifa vya uchunguzi vije vikamilishe jambo hili, tuondoe kata mshipa wa fitna?
Majibu ya swali hilo la nyongeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swala nyongeza la Mheshimiwa Mbowe, kiongozi wa kambi ya upinzani, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbowe, unaposema jambo hili nilijibu, umeliuliza specific. Naweza kusema kwamba unapotaka specific basi inabidi sasa vyombo vya usalama vikamilishe kazi yao vizuri, seme hasa kwa tukio ambalo umetaka lizungumzwe. Hakuna mtu yoyote aliyefurahishwa na tendo alilofanyiwa mbunge mwenzetu. Hakuna mtu yoyote anayefurahishwa na matukio yanayojitokeza huko, iwe ya mauaji au ya mashambulio au migongano inayoendelea kwenye jamii yetu. Lakini vyombo vya dola tumevipa jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa raia na mali zao kwa kiwango kinachotakiwa. Na pale ambako kunatokea tatizo, vyombo vya dola vina majukumu ya kuhakikisha kwamba vinafanya uchunguzi na kuwakamata wale wote ambao wamehusika. Lakini mimi nimeeleza hapa kwamba wakati wote watenda makosa ni watu ambao wanafanya matendo yale wakiwa wameshajiandaa pia kuficha pia uovu wao, kukiuka, yaani kuweza kujificha dhidi ya vyombo vya dola. Wanapojificha si kwamba vyombo vyetu vya dola havina uwezo wa kufanya kazi yake ya uchunguzi. Na mimi nimekwambia haya matukio yote haya, wanayo matukio mengi yamejitokeza katika kipindi kifupi. Tumeanza hayo kama nilivyoeleza, na wanapozungumza Kibiti, Rufiji na Mkuranga, sina maana ya kuficha au kulifanya jambo hili lisitambulike. Hapana. Tunachukua mwenendo wa matukio, tunachukua uwezo wa vyombo vyetu na namna wanavyofanya kazi ili kuhakikisha kwamba tunabaini matukio haya. Na ndio kwa sababu wakati wote Watanzania tumeendelea kuwaambia na kuhamasisha Watanzania kwamba ni lazima tushirikiane katika kulinda nchi yetu na kila mmoja ashiriki katika kutoa taarifa. Sisi tunakaribisha mtu yoyote anayejua kama kuna mwelekeo wa jambo hili atusaidie ili vyombo vya dola viweze kufanya kazi yake kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo najua unazungumzia kwa upande wako kama kiongozi wa kambi ya upinzani, na yeye mbunge mwenzetu ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu anatoka kwenye upande wako, lakini utambue kwamba na sisi pia ni mbunge mwenzetu. Jambo hili ni letu pia, lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba jambo hili linapata mwelekeo. Kwa hiyo nikuhakikishie vyombo vyetu uwezo upo, lakini pale ambako wataona kama kuna umuhimu huo, vyombo vyenyewe vitafikia hatua vinaweza vikalieleza, lakini mimi siwezi kuhakikishia taifa kwamba tumekosa uwezo, kwa sababu tunaamini vyombo vyetu vinao uwezo wa kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kiongozi mwenzangu wa kambi ya upinzani, naomba uamini kabisa kwamba serikali yetu inayo nia njema. Familia ya wale wote walioathirika akiwemo Mheshimiwa mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu waamini kwamba serikali yetu inayo nia njema ya kukamata, lakini pia ya kulinda amani ya nchi hii, ili kila mmoja, hata sisi pia tuwe na uhakika wa shughuli tunazozifanya za kila siku. Kwa tutaendelea kufanya hilo na tutaendelea kuwasiliana nawe kama kiongozi mwenzetu ili uweze kuona haya na namna ambavyo tunaweza tukatatua matatizo haya ya ndani dhidi juu ya matatizo ambayo yanajitokeza kwenye maeneo yetu.
Tumsikilize rais au tumsikilize waziri? Mara nyingi tumeambiwa rais akisema ni sheria. Rais jana amewatangazia wananchi kwamba walime, waingie kwenye mabonde mpaka mvua itakapowatoa. Hii sheria ya rais anayoisema Mheshimiwa Waziri inahusu tu kanda ya Ziwa, na ni sheria namba ngapi? Kwa sababu anazungumza kila siku kwenye kanda ya Ziwa, analeta upendeleo.
Nchi yetu haiongozwi kwa kupendelea wananchi wa eneo moja. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba.
Cha sheria ya mazingira, sheria namba 20 ya mwaka 2004, kifungu cha 57(1) kinaweka zuio La kufanya shughuli mita 60 kwenye kingo za mito na fukwe na maziwa.
Kuna jambo hili lililosemwa kwamba rais anapendelea kanda ya Ziwa. Nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba Mheshimiwa Rais si kwamba anapendelea kanda ya